Fanya record huko chini. Naomba.
Myself, I'm a beneficiary and I'm so excited.
You apply for the
Now that you have brought this opportunity here today, I will be a beneficiary and I will apply.
Okay. Very good.
Thank you very much. The third one is Leonard Kipkoech Cheruiyot.
Leonard, how are you? Very good. Is this your first time to have a passport? Oh, very good. Very good. Very good.
The next one is Caroline Chepchirchir Langat.
Caro, how are you? Very good. It's your first passport, is it?
Mheshimiwa Rais
And then will he also, will they take a photo of his?
Yes, Your Excellency. The photo will be taken. That's part of the biometrics. And already it is set, there's white background. And then he will do fingerprints, and then he will do the signature. Once the documents have been verified.
Why is this signing
digital?
It's digital signature, Your Excellency. Yes, sir.
And Your Excellency, maybe to begin, he started by applying on eCitizen.
Okay.
He entered through eCitizen, he did his application, and then he was given an appointment for this biometric to get this kind of service.
How are you?
I'm fine.
And tell us a story.
Very good. Hello, how are you? Very good.
My name is Halima Asha. And
Naitwa Enoch Mutai, mimi ni mkazi wa Kericho. Nakushukuru sana Rais kwa kutuletea hii ofisi ya immigration hapa Kericho. Hapo awali hatungeweza kupata immigration because ilikuwa mbali kwenda Kisumu, but sasa umetuletea nyumbani, itakuwa rahisi sana kwangu. Mimi nilifanya welding and fabrication. Sasa nikipata passport kwa hizo kazi umetutafutia huko nje, naweza nikaenda.
Najipanga na moja.
Najipanga. Nashukuru Your Excellency.
My name is Halima Asha, a nurse by profession in Kericho County. I'm here to thank the President for bringing this opportunity of immigration in Kericho and lobbying for the labor migration. Myself, I'm a beneficiary and I'm so excited. I'm telling my fellow nurses that indeed this thing is real.
Mimi nasikia ati mnataka kusafiri. Umoja wa bano. Unataka kwenda ng'ambo? Mko na mpango? Mnataka kwenda kufanya biashara ama kazi? Yote mbili. Biashara na kazi. So kwa sababu hiyo ndio nimeleta hii passport hapa office. Kwa sababu nimesikia kwamba nyinyi mko na safari. Na mkienda mrudi jameni, msiende kabisa. So mtaenda mkirudi, sio? So hapa tu ile passport mlikuwa mnaendea Kisumu na Nairobi, Sasa mtakuwa mnakujia kwa hii mjengo. Na tumeleta hiyo passport hapa ndio turahisishe mambo yenu ya usafiri. Vile nimesema tutajenga airport ya Kericho, tumemaliza hiyo mpango. Wote wa madawa ya kulevya na wale watu wote wanalisha vijana wa Kenya pombe haramu ambayo ni sumu, inaharibu maisha ya wananchi na inaleta maafa katika taifa letu la Kenya. Kama serikali hatuwezi kuruhusu tena. Na tumesema mahali popote ambapo itapatikana mtu ambaye hana leseni na anatengeneza pombe ambayo ni haramu na pombe ambayo ni sumu, sio ya kwamba tutafunga, tutaharibu hiyo mahali na kuharibu vifaa yote ambayo hawa watu wanatumia kuharibu vijana wetu wa taifa la Kenya. Nimemwambia naibu wa rais, nimemwambia Profesa Kindiki, nimemwambia IG na watu wote wa serikali kwamba hakuna nafasi tena ya kulisha watoto wetu madawa ya kulevya ama pombe haramu ambayo inatuletea hasara katika taifa letu la Kenya. Vijana wengi wanahangaika kwa hii dunia. Vijana wengi hata kusimama ni shida. Vijana wengi hata kusimamia familia yao ni shida kwa sababu ya mambo ya pombe. We will not agree as a nation to lose a whole generation to drugs and to alcoholism. Mimi nataka niwaambie jameni, hakuna mtu atakufa kwa sababu hajakunywa pombe. Na kama kuna mtu atakuwa mgonjwa kwa sababu ya kukosa kunywa pombe, tutampeleka hospitali for free. Ama namna gani? Tuko pamoja? So kwa hivyo mambo ya pombe tumekubaliana Kenya hii tutazima mambo ya pombe. Na mimi nataka niambie KRA, watu wa KRA wawe mstari ya mbele. Hakuna leseni inatolewa kwa mtu ama hawa watu wana import alcohol ama wanalete mambo ya spirits ambayo inaharibu watoto wetu katika Kenya. Tumesema hiyo mambo ikome, ndio tuwe na taifa. We need a nation that is sober so that we can take our development to the next level. Tumekubaliana jameni? Agewashine? Tumekubaliana?
Sasa huyu rais amenieleza tukiwa na Profesa Kindiki, akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kitu hawezi kubali ni vijana wetu wale wako na nguvu ya kufanya kazi wapotee kwa pombe. Hata wamama walikuwa wanalalamika, vijana wameoa juzi, wamekunywa pombe, wanalala chini ya kitanda, mama analala juu ya kitanda. Hapo iko boma kweli? Hapo iko boma? Si karibu tuangamie? Sasa mimi mnajua kazi yangu ile mlinipatia. Mkichagua huyu rais, mliona jina yangu hapo? Na picha? Mliona ama mkuona? Si mlinipatia kazi ya kumsaidia huyu rais na kumchunga na kumlinda? Hiyo ndiyo kazi yangu. Na kazi ya huyu rais ikiharibika, mtu ya kuulizwa ni mimi. Tumekubaliana? Nyinyi kazi yenu ni maombi, muache pombe, mrudi kwa shamba, mbolea iko sawa sawa, mzalishe chakula, tumsaidie huyu rais. Muko tayari? Muko tayari?
Zote nimemwambia huyu Murkomen ambaye ni waziri wetu wa barabara apange hiyo kazi, kwa sababu tunataka hiyo kazi iendelee, ama namna gani? Nyinyi vile vile nataka niwaambie ya kwamba najua ya kwamba bado hatujafikisha stima kwa manyumba ya watu wote, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa bilioni 1 ya Kericho County kusukuma stima mwaka huu ili tuunganishe watu 14,000 wapya Kericho County, tuwaunganishe na stima. Tumekubaliana? Vile vile mimi ati anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Wacha awasalimie